Yes, ukisikia mapenzi mubashara basi amini kwamba kuna watu wanafanya jambo moja zito sana. Umeona eh? Bwana, leo tumepata taarifa pia ambazo tumeona tusikae nazo sisi, lakini pia tumeona tukuhabarishe pia na wewe ambaye unatazama video zetu kupitia Mwanza Digital. Na moja kati ya kitu kikubwa sana ambacho kimefichuka ni kuhusiana na mahusiano haya ya mastaa wakubwa sana Tanzania. Ni mahusiano ambayo kwa muda mrefu sana yamekuwa yakifichwa fichwa, lakini pia tulipata taarifa kwamba wameachana, lakini tuliona pia watu wengi sana walikuwa wakiendelea kuposti picha zao, akiwemo msanii mkubwa pia kutoka Tanzania Diamond Platnumz alikuwa akifurahia pia kuona mahusiano haya yanaendelea kukua zaidi na zaidi. Lakini mwisho wa siku tuliona hawa watu ni kama wameachana, kila mtu ana maisha yake, japokuwa tayari walikuwa na mtoto ambaye walikuwa wanamlea kwa pamoja. Umeona bwana, mwisho wa siku kuna mdogo wetu mmoja akaingilia mapenzi katikati, alafu akajiweka kwa bwana mkubwa na kuanzisha mahusiano na yakaota mizizi na yakawa makubwa zaidi. Mahusiano ambayo yalileta pia bifu kubwa sana kati ya Rayvanny pamoja na Harmonize, wakijaribu pia kutofautiana kuhusiana na issue hizi hizi za mahusiano. Bwana, kitu ambacho kinasemekana sasa hivi na kiko official kupitia official page ya Instagram ya Mange Kimambi, dada wa taifa, ni kwamba hawa watu wamerudiana. Sasa tuseme au tusiseme? Kitu kikubwa ambacho kimetake over sasa hivi ni kuhusiana na mahusiano ya msanii Rayvanny pamoja na baby mama wake Fahyma ambaye tunamfahamu kwa jina la Fayvanny. Umeona eh? Sasa mimi sitaki nikwambie ambacho sikijui, lakini nataka nisome kitu ambacho ameshare na sisi Mange Kimambi kupitia akaunti yake ya Instagram. Umeona bwana? Ambacho amekisema Mange ni kwamba leo lunch time walikuwa pamoja Havana, wakakaa VIP, mabusu kama yote, mapenzi kama yote, mahaba kama yote, yani usiambiwe. Umeona bwana? Kwa kifupi hawa watu wamerudiana, ila Fahyma kapewa downgrade, ambapo yeye anachukuliwa kama mtu wa chini sana sasa hivi, na aliyepewa kipaumbele ni Paula. Umeona bwana? Yani yeye nao ndo anafichwa, Paula ndo main. Lakini kikubwa ni kwamba wamerudiana tena Fayvanny pamoja na Rayvanny. Bwana sasa sijui ni kwa sababu ya malezi ya mtoto ama wameamua kurudisha penzi kwa sababu Paula yuko zake nje kwa ajili ya masomo. I don't know. Tutamtafuta pengine mama yake na Paula athibitishe hili. Kama mtoto wake amepewa talaka basi tujue, na mtu ambaye anagharamia gharama za masomo ya Paula kule nje inawezekana akawa ni Rayvanny, kwa sababu mara kadhaa tumemsikia Paula akimuita Rayvanny daddy na vitu vingine kama hivyo. Sasa sijui kama ukiwa na mpenzi tu wa kawaida unaweza ukamuita daddy, unaweza ukamuita bi mkubwa, ama unaweza ukamuita majina ambayo yanastahili kuitwa wazazi. Umeona bwana? Lakini kikubwa ni kwamba taarifa iliyotoka, hawa watu wamerudiana, wako pamoja na mapenzi ni moto kwa sasa hivi. Yes, hii ni Mwanza Digital. Unaweza ukaingia kwenye comment hapo chini ukacomment chochote kuhusiana na kile ambacho umekisikia kwenye story hii. Je, tumwache Paula turudi kwa Rayvanny ama tubaki na Paula tuachane na Fayvanny? Umeona bwana? Sasa tuambie, nani ni zaidi ya mwenzake, ni Fahyma ama ni Paula? Njoo kwenye comment alafu zungumza. Lakini pia ukweli wa kurudiana kwa mapenzi kati ya Rayvanny na Fayvanny, wewe unazungumziaje kuhusiana na hili? Wewe ni shabiki namba moja ambaye unafuatilia mziki mzuri kutoka kwa Rayvanny, pia unaweza ukaja ukazungumza na sisi kupitia uwanja wa comment. Yes, hii ni Mwanza Digital, mimi naitwa Paul.